ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi Fahmi Nasoro Dovutwa niwashukuru waandishi wa habari kwa kukubali kukutana nanyi leo. Kwa kweli, ndugu wa Tanzania, kama tujuavyo, tuko katika kipindi cha uchaguzi au tuko katika kipindi kuelekea uchaguzi, na kwa kawaida uchaguzi una maandalizi yake. Lakini kinachonishangaza mimi mwaka huu uchaguzi umekuwa ni tofauti sana miaka mingine. Sasa hivi tukiwa miezi mitatu kuelekea kwenye siku ya uchaguzi, lakini hakuna harakati zile ambazo tunazozijua sisi kwamba vyama saa hizi wanafungua matawi, wana mabendera, wanatoa matamko, lakini sasa hivi vyama vimekuwa baridi. Sasa ubaridi huu nashindwa mimi kupata jawabu kwamba kweli wanasiasa wanafahamu wajibu wao kwa wakati huu tuliokuwa nao, wanapaswa wafanye nini, kwa sababu mwamko ambao tunaotegemea kuona kutoka kwa wanasiasa sisi hakuna, mwaka huu hamna. Sasa katika mustakabali kama huu hivi kwenye uchaguzi, baada ya uchaguzi kuna chama kitalalamika kimeibiwa, kwa sababu zile changamoto au purukushani tulizozoea hazipo. Hakuna kuzindua matawi, hakuna kupandisha bendera, hakuna kufanya mikutano, vyama viko baridi. Sasa kama hali ndio hiyo, labda mmechelewa kujipanga. Sasa bora muunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mgombea CCM. Maana kuliko kuingiza nchi katika gharama kubwa za maandalizi, kufungua vituo, kuchapisha makaratasi ya wagombea, kuchapisha mabango mengine, ni bora tukiona wewe mambo yamekuwa magumu. Jamani, mimi sasa hivi naona sijajiandaa, nitasubiri uchaguzi mwingine. Lakini kuliko kushughulisha tume ya uchaguzi ikuandalie wewe, ikupe fomu wewe, and then hizo fomu huna unachojua unachoenda kulifanyia, hii itakuwa ni dhuluma kwa wananchi. Hii ni dhuluma kwa wananchi. Wanasiasa mnaidhulumu nchi na mnadhulumu rasilimali na kodi za nchi, kwa sababu ili uchaguzi ufanyike, kodi za serikali lazima zitumike kutoa matangazo katika vyombo vya habari, kuchapisha mabango ya uchaguzi, kuchapisha karatasi za uchaguzi, kuchapisha kura, wakati wanasiasa wenyewe inaonekana hamjawa tayari kwa sasa hivi. Sasa ioneeni huruma nchi. Tuna wakati mgumu, tuna mapambano mengi, tuna changamoto nyingi, nchi na changamoto nyingi. Sasa kama mtu hujawa tayari, bora mjiweke wao nani wazi. Kweli uchaguzi umefika, lakini kwa mimi sasa hivi naona siko tayari. Mseme hivyo ili kufupisha zile gharama serikali ambazo zitaingia katika uchaguzi huu. Vyama hamjawa tayari. Hamna hapa, si hapa Dar es Salaam wala si mikoani, hatujaona vyama vinafanya mikutano. Na kama mnavyojua, katika chaguzi kama hizi kunatakiwa mashindano ya sera, mashindano ya ilani za uchaguzi. Vyama vinalenga nini? Wananchi mnawaambia nini? Nyinyi tofauti na CCM mna mawazo gani mapya? Nadhani hilo ndo msingi wa kuwepo kwa vyama vya upinzani. Sasa kama vyama vya upinzani hamjawa tayari mpaka leo, bado miezi mitatu, sidhani kama kutakuwa na tija kwa vyama husika. Sasa katika mustakabali huu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuionee huruma nchi, tuionee huruma kodi ya wananchi, kwa sababu uchaguzi sio lele mama. Mambo mengi yatahusika.
Fedha nyingi zitahusika. Sasa inahusika pesa na rasilimali nyingi kwa wakati watu ambao wanaostahili hawajawa tayari. Hii sio sawa. Na vinginevyo mimi ningeshauri Watanzania na serikali ifike wakati sasa tume ya uchaguzi angalau iwaulize wale wanaokwenda kuchukua fomu. Bwana, nataka kwenda kuchukua fomu. Matarajio yako nini kwa wananchi? Na matarajio yako wewe ni yapi? At least kuwe na kitu kama mchujo fulani hivi kwamba kwa hali hii wewe hujawa tayari, jiandae tena. Lakini kama watu kila mtu anasema naenda kugombea udiwani, naenda kugombea ubunge, sio naenda kugombea urais, wakati akifika wakati wa kuambia watu cha kuambia watu hawana, wakati serikali na taifa limeingia katika gharama kubwa. Tufike mahali tuwe wa kweli wa Tanzania. Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Na ukweli mtu unaanzia katika nafsi. Ukweli unaanzia katika nafsi. Uzalendo unaanzia katika nafsi. Halafu unakutoka katika nafsi na unaenda kwenye familia na kwenye taifa. Hasa kama watu hawajawa tayari lakini hawasemi ukweli, wakati sisi tunatarajia kipindi kama hiki mikutano iwe inafanyika kwa wingi, matawi yanafunguliwa, magari yanatembea na mabendera, kadi zipo. Na inawezekana kabisa mpaka sasa hivi kama tume ingekuwa inapewa nafasi kuviangalia vyama, bwana wewe unaenda kwenye uchaguzi, kadi umeandaa, bendera umeandaa, hata kidogo kwa uchache basi, hata hizi katika maeneo yenu. Hapa Dar es Salaam ndo makao makuu ya taifa, makao makuu ya nchi. Makao makuu ni Dodoma, lakini Dar es Salaam ndio makao makuu, ndio kila kitu kwa Dar es Salaam. Basi chapisheni basi tuone angalau kidogo, tuone bendera mnazifungua. Tuone harakati za kisiasa, tutie jaza imani kwamba sasa hivi kuna kitu katika uchaguzi. Lakini kwa mstari katika njia kama hii na utendaji kama huu, hii mnatengeneza dhuluma dhidi ya taifa. Hii ni dhuluma, ni dhuluma kabisa, kwamba watu mnaonekana yani vyama vimeshindwa kabla ya uchaguzi. Sasa kama mmeshindwa kabla ya uchaguzi, kubalini kushindwa, mpira uishe, kuliko kuliingiza taifa katika gharama. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia, kwa kawaida vyama vinatakiwa viwe na mikoa 10, 8 bara na 2 Zanzibar. Sasa hii mikoa 10 hii hazionekani, hakuna chama kinachoonekana kinafanya kazi. Hii ni mimi inanitia shaka sana kama kweli vyama vya siasa au vyama vya upinzani viko serious katika siasa na viko serious katika kuingia katika uchaguzi mkuu. Hii sio lele mama. Uchaguzi sio lele mama. Uchaguzi una matarajio ya wananchi. Yakumbukeni na muyaendee matarajio ya wananchi, wananchi wapate shauku ya kujiandikisha na hatimaye kupiga kura. Lakini katika hali hii sidhani kama upinzani utakuna chochote atakachoamua. Sidhani kama kutaka matokeo mazuri ya madiwani na matokeo mazuri ya wabunge. Sisemi kwa marais. Sasa ombi langu wa Tanzania, watu hawa ambao wanacheza mchezo, wanacheza cheza na mchezo wa kisiasa, wanatumia rasilimali za taifa ambazo zinadhulumu mahitaji mengine ya kiserikali kama katika mahospitali, katika mashule na vitu kama hivyo. Mtu akija na mtu ambaye hajiwezi, mwambie bwana wewe shuka, huwezi. Sio unakwenda tu katika uchaguzi, unaingia katika uchaguzi wewe kaza kusema tu CCM mbaya. Ubaya wake nini? Na wewe una majibu gani kwa ubaya huu? Mwambie. Ili tuwe na muda mfupi wa kampeni na wagombea. Lakini utajaza wagombea wengi ambao hawafiki popote. Sikwambii kama vyama vingine hata ofisi hawana, hata bendera hawana. Sasa katika mazingira kama haya tunatoa nafasi kwa watu kupoteza pesa namna hii. Tuihurumie nchi yetu, Watanzania wenzangu. Watu kutoka upinzani kwenda kuchukua fomu za CCM na kutoka CCM kwenda upinzani, hii ni haki ya kila mtu. Kila mtu ana haki ya kuchagua chama anachokitaka bila kushurutishwa. Na kama unaona kwamba labda katika jukwaa uliosimamia halina tija kwako, kuhama uko free.
Nadhani hilo ni sheria ya katiba, hilo ni wazo la katiba kumruhusu kila mtu ajiunge na chama kwa ridhaa yake bila kushurutishwa. Lakini sasa utakapokwenda CCM ujue CCM mchujo sio mchezo. Kwenye udiwani unaweza kufika watu wagombea hata 20 hata 30. Sikwambii kwenye ubunge. Kwa hiyo kama mtu amejipanga anaona sawa, labda katika chama hicho kuwa hakina tija, akienda CCM is all right. Na kitoka CCM akiona vile vile huko anaona inawezekana sipate nafasi, akienda huko mtu yuko huru.
Na tukirudi kwa Lissu, juzi tulimzungumzia kidogo na bado tunaona kesi zinazidi kusogezwa mbele. Je, akisha kesi yake ikishafutwa au ikishamalizika, anaruhusiwa direct kuja kugombania urais?
Kwa sababu kesi sheria katika moja ya sheria za fomu za uchaguzi, mgombea anatakiwa atamke kama aliwahi kufungwa au la, na alifungwa kwa kosa gani. Kama itakuwa Lissu atamaliza kesi yake na kutoka nje, hiyo sawa, hawala hakatazi. Labda tu tuje katika lile eneo la pili, bwana wewe una uraia wako wewe nchi gani? Sasa katiba ya Jamhuri ya Muungano mwaka 77 haijazungumzia kuhusu wa raia wa nchi mbili. Hii itafika mahali nchi inaweza ikapoteza uhalali, kwamba inatawaliwa na mtu ambaye sasa hatakuwa maadamu hakusaini maadili, anaweza kaleta ndugu zake kutoka Ubelgiji, kutoka Amerika, kutoka wapi sijui, ambao yeye ni marafiki zake, atawachagua, atawaweka. Sasa kama atarudi na kama atasaini maadili, okay, yeah, sawa, lakini vinginevyo kuna hatari ya kukumbana vipingamizi kutoka kwa wanasiasa vyama vingine. Asante sana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.